Sababu ni shauri ambalo linahusu maslahi ya watu, na shauri hili la kikatiba tumelifungua kwenye registry ya Tabora kwa sababu tunataka tuwape fursa majaji wote waweze kupata fursa ya kuirekebisha taifa letu. Ndio maana tunajaribu kutoa fursa kwenye kila maeneo ya nchi hii kuhakikisha kwamba kesi za kikatiba zinafika, ili mwisho wa siku wapate fursa ya kuirekebisha nchi yao pale ambapo wanaona tunaenda ndivyo sivyo. Sasa shauri la kikatiba ni ambalo linahusiana na tamko ambalo lilitolewa na waziri wa mambo ya ndani, na kama alivyosema kwamba ameshtakiwa yeye binafsi, lakini pia imeshtakiwa ofisi kama ofisi. Na sisi tunaamini kwamba ukiwa bungeni hauna kinga ya kudumu. Huwezi kuwa bungeni na ukawa unazungumza vile ambavyo unataka. Kwa hiyo huwezi kwamba ukiwa bungeni ukaamua kuvunja katiba basi watu wakakutizama tu. Ni hizi hatua ambazo zimechukuliwa. Nafahamu kwamba tamko lile kwa kadri ambavyo lilitolewa limesitisha mambo mengi sana kwenye vyama vya siasa na kwa raia wa kawaida. Kwa hiyo sisi tunawashukuru watu kama Dr. Wilbrod Slaa, lakini pia mashirika ya haki za binadamu kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Tanganyika Law Society kuja mbele kujaribu kutetea haki za wananchi. Washtakiwa kwenye shauri hilo wengi wameshatajwa, lakini pia na vyama vya siasa, lakini sasa tumelenga vyama vya siasa vya upinzani kwa sababu tunaona wao ni waathirika wakubwa, chama cha ACT Wazalendo pamoja na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ili wao na wenyewe waweze kusema kwamba je, wanaunga mkono hii kauli au hawaungi mkono hii kauli. Lakini vyama vingine, chama cha CCM tumekiacha kwa sababu tumeona wao wanaunga mkono na wamejitokeza mbele na wamesifia hilo tamko. Kwa hiyo tunaona kwamba hakuna haja ya wao kuja kuzungumza chochote kwa sababu msimamo wao unajulikana, na ndio maana tukaweka vyama vingine vya upinzani. Shauri hili mahakamani linahusu nini au linaomba nini mahakamani? Tumeomba kwanza kutamka kwamba tamko lile linakiuka haki kadhaa za binadamu. Tamko lile linakiuka haki kadhaa za binadamu, sheria za kimataifa na sheria za ndani. Ni haki zipi ambazo tunasema ile tamko linakiuka? Kwanza kabisa tumesema kwamba linakiuka haki ya usawa mbele ya sheria ambayo imeainishwa katika ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inasema watu wote ni huru na watu wote ni sawa mbele ya sheria. Sasa tunasema mbona tamko hili haliweki watu usawa mbele ya sheria? Mashirika ya haki za binadamu yapo, yakae kimya? Hapana, lazima ajitokeze, yapaze sauti. Lakini pia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati inatungwa mwaka 1977 walisema kwamba tutatengeneza taifa ambalo ni huru linaloheshimu haki za binadamu. Sasa tunasema hili taifa ambalo wazee wetu waliliona miaka hiyo, mbona sio huru tena? Ndio maana tukasema kwamba tamko lile linakiuka ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ibara ya 13 ibara ndogo ya pili ambayo inasema hatupaswi kuwa na taifa ambalo ni la kibaguzi, linabagua watu wa aina fulani, linabagua jamii ya aina fulani na wengine hawabaguliwi. Kwa hiyo huwezi ukazuia siasa huku ukisema kwamba viongozi wa kiserikali wao waendelee kufanya mikutano, lakini viongozi wa vyama vingine vya upinzani wasifanye. Kwa hiyo sio kwamba ubaguzi ni ule tu wa moja kwa moja kwamba kwa sababu vyama vyote vimezuiliwa basi hakuna ubaguzi. Kuna vyama ambavyo vyenyewe havihitaji kuzungumza na wananchi. Kwa hiyo unatoa tamko ambalo matokeo yake yanavibagua vyama ambavyo vinahitaji kufanya mikutano na vyama vya siasa. Lakini pia tukasema kwamba ibara ya 29 ibara ndogo ya kwanza ya katiba inasema kwamba watu wana haki ya kuenjoy kuburudika na haki zilizomo kwenye katiba. Yani una haki ya kuenjoy haki za binadamu. Sasa unapozikiuka zinakuwa zimekiuka na zenyewe. Kwa hiyo tukasema hapana, hili tamko linakiuka haki za binadamu, haki ya kupata nafuu kwenye haki za kibinadamu. Lakini ibara ya 18 ambayo ni ibara mama kuhusu uhuru wa kujieleza, kwa sababu mikutano ya vyama vya siasa ni sehemu ya uhuru wa kujieleza. Kwa watu, ukizuia watu wasijieleze, ina maana unakuwa umekiuka ibara ya 18. Ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza ni inatoa haki ya kuandamana, haki ya mikutano ya vyama vya siasa. Kwa hiyo chama chochote ambacho kina usajili wa kudumu kina haki ya kufanya mikutano ya vyama vya siasa. Kwa hiyo huwezi kutoa tamko ambalo linakiuka haki ya kufanya mikutano ya vyama vya siasa au haki ya kukutana. Ibara ya 21 ibara ndogo ya kwanza na ya pili ya katiba inasema kila raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayo haki ya kushiriki kwenye mambo yanayohusu taifa lake. Unashiriki vipi? Unashiriki kwa kushiriki kwenye mikutano au kwa kusikiliza hoja ambazo zinatokana na mikutano. Lakini pia ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inatoa haki ya wajibu wa kuheshimu sheria za nchi. Kwa Kwa kama unatoa tamko ambalo haliheshimu sheria za nchi, unakuwa umekiuka ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza. Lakini ibara ya 26 ibara ndogo ya pili inatoa wajibu ambao mimi nawapongeza Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, nawapongeza Tanganyika Law Society, nampongeza Dr. Wilbrod Slaa kwa sababu wametimiza wajibu wa kikatiba wa kuchukua hatua za kisheria za kulinda katiba. Kwa hiyo njia ya kistaarabu ya kupambana na uvunjifu wa haki za binadamu ni kwenda mahakamani, ni njia mojawapo. Kwa hiyo wakichukua hatua hii inakuwa ni jambo la msingi. Sasa kwa nini tunafikiri tamko lile linakiuka haki za binadamu? Sababu mojawapo ni kwamba waziri wa mambo ya ndani, aidha yeye binafsi au yeye kwa cheo chake, hana mamlaka ya kuzuia mikutano ya vyama vya kisiasa. Hata polisi wenyewe ambao wamepewa mamlaka ya kuweza kuzuia mikutano ya vyama vya kisiasa wanazuia pale ambapo wamepewa taarifa. Hakuna zuio ambayo inaweza katolewa Tanzania nzima. Labda utuambie kwamba kwenye nchi iko kwenye hatari. Lakini kama ipo kwenye hatari, hatua zinajulikana za kufanya mkutano, ambapo hatua ya kwanza yule ambaye anataka kufanya mkutano anatoa taarifa. Kwa hiyo huwezi ukazuia mikutano kabla taarifa haijaja. Hata jeshi la polisi haiwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo mtu akitoa taarifa ya mkutano siku fulani nitakuwa na mkutano sehemu fulani, anaendelea na maandalizi yake ya mkutano mpaka pale ambapo atapewa taarifa, usiendelee na mkutano huu kwa sababu hizi. Sasa barua bado hazijaja, unazuiaje? Subiri zije. Lakini bado mwisho wa siku tunamwona kwamba waziri ana mgongano wa kimaslahi, kwa sababu hao watu wakitoa taarifa ya mkutano wakazuiliwa, sheria inaelekeza wakati rufaa kwa waziri. Wataenda wapi sasa kama waziri mwenyewe kashazuia? Kwa hiyo ni mambo ambayo tunaona yanakiuka sheria za nchi. Hauwezi kuwa na waziri ambaye anaweza akatoa amri haramu, alafu jeshi la polisi likawa linatekeleza hiyo amri haramu, alafu wananchi wakakaa kimya. Lazima wachukue hatua. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sababu ambazo tunaona hana mamlaka ya kisheria, lakini pia tamko hili ni la kibaguzi, lakini pia tamko hili halina sababu za msingi zinazoeleweka. Lakini pia tamko hili sio tamko muhimu kwenye nchi ya kidemokrasia. Wanasema necessary in a democratic society, sio tamko la muhimu katika nchi ya kidemokrasia. Ndio maana tunaona kwamba watu wanaamua kuchukua hatua za kwenda mahakamani ili kuona, je, katika nchi ya kidemokrasia ni sahihi kuzuia mikutano ya vyama vya siasa kwa mtindo huu? Kwa hiyo sio kwamba tu sheria imruhusu, hana sababu pia ya msingi. Kama Dr. Slaa alivyosema, kama sababu ni za kiusalama, huwezi ukazuia mikutano, usalama ukawa tu hatari kwenye vyama vya kisiasa. Lakini paredi la Yanga likaa sawa, paredi la Simba likaa sawa, ikawa sawa, mikutano ya Injili ikawa sawa, Kariakoo watu wajae tu hivi, hamna shida. Sabasaba ikawa sawa, lakini mkutano wa kisiasa tu ndio ubaguzi unapoanza kuonekana. Na ndio maana usije ukafikiri kwamba umetoa tamko ukasema vyama vyote basi ubaguzi hamna. Ubaguzi upo, ubaguzi upo aina mbili. Ubaguzi wa moja kwa moja, lakini ubaguzi ambao sio wa moja kwa moja, ambao unaweza ukatoa tamko ambalo linaonekana kama vile la usawa, lakini matokeo yake ni ya kibaguzi. Ili tamko unaonekana kama vyama vyote, lakini linaathiri zaidi vyama vya upinzani ambavyo vilikuwa vinafanya mikutano, ndio ambavyo vimezuiliwa. Kwa hiyo sisi tunafikiri ni jambo muhimu sana watu kwenda mahakamani, kuchukua hatua za kwenda mahakamani, kwa sababu mikutano ya vyama vya siasa ni mikutano ambapo wananchi at least wanapata imani na taifa lao. Lakini sio hilo tu, hata Jumuiya ya Madola imeitaka serikali ihakikishe kwamba mikutano ya vyama vya kisiasa inarudi, ili mwisho wa siku watu waweze kupata sera mbadala, kwa sababu watu hawapati sera mbadala, hawazipati bungeni, hawazipati sehemu yoyote, watapata wapi? Kwa hiyo mimi nafikiri hicho ambacho kimeenda mahakamani, kimeshafikishwa mahakamani, na shauri hili tunasubiri tu tarehe ni lini litaanza kusikilizwa mahakamani, lakini ni shauri ambayo tayari limeshapangwa kwa majaji. Na majaji kikatiba, majaji watatu wanasikiliza. Na shauri hili liko kwa waheshimiwa majaji watatu. Mheshimiwa Jaji Isaya Alfani ndio jaji wa kwanza, lakini pia Mheshimiwa Jaji Ilvin Mugeta ni miongoni mwa majaji, lakini pia Mheshimiwa Martha Mpaze ni miongoni mwa majaji ambao wanatakiwa wasikilize shauri hili la kikatiba. Na kimsingi tunategemea kwamba Likianza kusikilizwa, wananchi watatuunga mkono, vyombo vya habari vitatuunga mkono, kwa sababu shauri hili sio la mtu binafsi, ni shauri la kikatiba, ni shauri ambalo linaonyesha kwamba wananchi kwa namna gani wanakerekwa na matamko ya viongozi ya kisiasa ambao matamko hayo yanaathiri haki zao za msingi. Kwa hiyo haki hapa tunazozizungumzia sio haki za vyama vya siasa tu, ni haki pia za raia wa kawaida kupata taarifa kutoka kwa viongozi wa kisiasa na viongozi wa aina yote ile. Mimi niwashukuru sana. Kama kuna maswali tupo tayari kuyapokea. Sababu, kauli na sababu ambazo zinatolewa, ambapo swali linauliza kwamba kumekuwa na sababu kwamba mikutano ya vyama vya siasa ina kauli ambazo zinahamasisha wananchi, si ndio hivyo? Au zinawachochea wananchi kimsingi, au zinahamasisha maandamano. Tunataka tuelewe kwamba taifa letu ni taifa huru na ni nchi ya kidemokrasia, na kama ni nchi ya kidemokrasia tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaruhusu mikutano ya vyama vya kisiasa ili watu waweze kueleza sera zao na kuzungumza juu ya vyama vyao. Bahati mbaya ni kwamba hata waziri mwenyewe wakati anazungumza hajataja hizo kauli, hajasema ni kauli ipi, ni ya nani, imechochea kivipi. Kwa hiyo ni vigumu sana kuzungumzia vitu ambavyo viko hewani, viko specific. Ni muhimu sana kama kuna sababu za msingi zikaainishwa. Kwa hiyo ukisema kwamba kuna kauli tu hivi inakuwa ni tamko la kiujumla jumla ambalo haliko specific. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kauli fulani au kauli fulani. Lakini wananchi kuzungumza kuhusu maandamano halijawahi kuwa kosa la jinai. Wananchi kuzungumzia kuhusu haki zao halijawahi kuwa kosa la jinai. Na ndio maana nikasema utaratibu wa maandamano, utaratibu wa mikutano upo. Subiri watu waombe, afu utaeleza sababu kwa nini unazuia. Sio unazuia kabla, na huwezi kuwa na zuio la taifa zima, a blanket zuio ambayo ni la kukava kote, haiwezekani. Yaani hakuwezi kuwa kuna hatari Mtwara lakini pia kuna hatari Bukoba. Hakuwezi kuwa kuna hatari Masasi lakini pia kuna hatari Tanga. Kwa hiyo unapoamua kuzuia haki za binadamu lazima kuwe kuna sababu, lakini zuio lako wewe liendane na hatari iliyopo. Kwa hiyo kama unafikiri kuna hatari Mbeya, basi waache Bukoba watu wakae wazungumze. Na kama taifa lote liko kwenye hatari, basi fuata utaratibu wa kikatiba wa kutoa taarifa ya hatari kwenye nchi. Ambao ni mamlaka yapo chini ya rais. Lakini unaposikiza hoja kwamba wananchi wasiende kwenye mikutano, wasishiriki kwenye mikutano wakafanye kazi, mimi nadhani tunakengeuka, sio tunakuwa tunashindwa kung'amua vitu vizuri. Nisije nikasema tu waziri hana akili timamu, lakini tunashindwa kung'amua vitu vizuri, si ndio hivyo? Kwamba siasa ni kazi. Kuna watu ambao ndio shughuli zao kufanya siasa, lakini mwisho wa siku kufanya siasa, kwenda kushughulika kwenye mkutano, kuhudhuria mkutano ni voluntary. Ni mtu mwenyewe anaamua, anapanga ratiba zake. Sasa nikamsikilize Heche, nikamsikilize Dr. Slaa, nikamsikilize fulani, yeye ndo anaamua. Kwa hiyo kama ana kazi atabaki kufanya kazi. Hamna mtu ambaye anachukuliwa eti usifanye kazi nenda kwenye mkutano. Hapana, utaratibu wa kikazi unajulikana. Kwa hiyo hizo sio sababu za msingi. Ndio maana tukasema tumefungua kesi ya katiba, tusikilize sababu ni zipi. Sisi hoja yetu ni kwamba hakuna sababu za msingi ambazo zimethibitishwa. Lakini pia kumekuwa kuna swali kuhusiana na TLS, LHRC na matamko ambayo wanatoa. Nadhani kuhusu LHRC itazungumzwa na mkurugenzi hapa yupo. Lakini kwenda mahakamani tunawapa fursa ya kuthibitisha hicho ambacho wao wanakidai na wanakisema na wameamua kuzuia haki za msingi za watu. Tanganyika Law Society na mashirika mengine yana wajibu wa kuhakikisha kwamba nchi hii inapata sheria bora, na ndio maana wanashiriki katika kesi mkakati kuhakikisha kwamba wanaboresha sheria za taifa hili. Lakini pia kumekuwa kuna swali la James Salvatore kwamba ni vyama gani ambavyo pia vimeshtakiwa. Tumesema tumekiweka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia chama cha ACT Wazalendo miongoni mwa washtakiwa. Tunataka na wenyewe waje mahakamani watoe kauli zao, wanasemaje kuhusu hii kauli. Je, wameathirika au hawajaathirika? Waje kusema. Na nikasema ni kwa nini Chama cha Mapinduzi tumekiacha? Tumekiacha sio makusudi. Tumefanya mjadala sisi kwa kina, tumefanya analysis, tukasoma ushahidi, tukaona wao wanaunga mkono hilo tamko. Kwa hiyo kama wanaliunga mkono, inaonekana wenyewe hawajaathirika na Hilo tamko, walioathirika watakuja mahakamani, watasema ni kwa kiasi gani wameathirika. Kwa hivyo vyama viwili. Kuhusu swala la John kwenye majaji, majaji wanachaguliwa na Mheshimiwa Rais. Hilo linajulikana, limekuwa miaka mingi, tumekuwa tulikubali, tumekuwa tunalipinga. Tunahitaji katiba bora ambayo itasababisha tupate majaji bora. Lakini mwisho wa siku ndo mahakama zetu, tutafanyeje sasa? Ndo zetu hizo na ndo katiba yetu hiyo. Kwa hiyo lazima tuende mahakamani tuendelee kuthibitisha kwa watu kwamba tumechukua hizi hatua, wananchi wataona, wananchi watajaji. Na siku hizi uzuri kuna mitandao, ukitoka uamuzi wananchi wanasoma, wananchi wanaamua, hili ni sawa, hili sio sawa, huyu jaji kakosea, hapa haijakaa sawa, hapa haijakaa sawa. Na hatujaamua kwenda mahakama Afrika Mashariki, tunajua kule mahakama zinachukua muda mrefu, lakini pia tunajaribu kutoa fursa kwa mahakama za ndani tuone namna gani zinatetea haki za msingi za binadamu, kwa sababu tunaamini waathirika wakubwa wa uvunjifu wa haki za binadamu ni wananchi wa Tanzania. Majaji nao ni wananchi, kila mtu ni mwananchi. Kwa hiyo athari hazitukuti tu moja kwa moja. Kama hakuna mikutano ya vyama vya siasa, mwisho wa siku tunatokea tunapata sheria mbovu, tunapata sera mbovu, tunaacha rushwa inashamili kwenye taifa letu, tunaacha mafisadi wanashamili, wanaoathirika ni sisi wananchi. Kama iwapo hela zinatumika kwenye matumizi ambayo ni mabovu, mwisho wa siku hospitali zinakuwa mbovu, shule zinakuwa mbovu, anaathirika nani? Aathiriki jaji wa Kenya, wa Uganda, wala wa wapi? Wanaathirika wananchi wa kwetu. Na ndio maana inabidi tuchukue hatua zetu ili tufix taifa letu.